Habari.
Salamu.
Wewe ndio Madam Diana?
Ndo mimi.
Kwa wewe ndio kuchoma za watu.
Wewe nani?
Unamfahamu kabisa.
Ndio, namfahamu.
Kwa hiyo unaamua kuchukua meza watu sababu ya hizi mali au shida yako nini?
Kwani mali zinahusikaje hapa?
Haujui kama Fazua na mke?
Kwani wewe nani kwanza?
Haujui Fazua kama na mke?
Wewe nani?
Mimi mke wake.
Una pete?
Ninayo.
Cheti.
Yupo nyumbani.
Hebu zungumza kwanza, wewe nani?
Nimekwambia mimi ni mke wake Fazua.
Sawa, wewe ni mke wake Fazo. Kwa mimi ndo mume wako. Mimi ndo Fazo au?
Mimi nimekwambia achana na mume wangu.
Pole sana. Nakusaidia majukumu usijali.
Achana na mume wangu. Sihitaji anayenisaidia majukumu, mimi mwenyewe najiweza.
Ai, ina maana mpaka wewe yani umepita huko, umekuja, ukaingia mpaka humu ndani. Kwanza nani amekuruhusu kuingia ndani kwangu? Maji mengi. Hawa waliza wako serious. Kipara. Kipara.
Naam madam.
Njoo. Hebu naomba njoo njoo uchafu.
Nimekwambia achana na mume wangu.
Toa njoo uchafu peleka huko. Maji mengi kwanza.
Sijajua.
Huyu atakuwa amelala getini, kasinzia huyu.
Hiyo.
Walimu wengine bwana.
Ngoja nikamwangalie.
Ah, kamwangalie.
Bado
Hata mimi
Mhm.
nyumba inawahi kukua,
Mhm.
yaani na shauku ya kuitwa baba.
Mhm. Kweli mume wangu, mimi mwenyewe pia nina shauku.
Ndio,
Nina shauku kutoka kazini, mtoto anakukimbilia dadi, dadi. Yaani akishakukimbilia unamwambia mtoto ni zawadi kibao.
ndio.
Yaani nitafurahi sana. Alafu mume wangu, mtoto unatarajia akizaliwa umwite jina gani? Ya kwamba yaani maana unajua sasa hivi ndio tunaelekea elekea.
Ah, nishamtafutia jina. Ah, ataitwa Baraka.
Jina nani? Sasa mume wangu akizaliwa wa kike.
Naam. Ah, akizaliwa wa kike.
Karibu. Japo alipo starehe za watu. Karibu. Oh, shemeji. Karibu.
Asante sana.
Karibu shemeji.
Asante sana bwana. Hapo kidogo nipige huo uso. Mbona huyo hapo, mbona hapo nikatanguliza uso?
Ah, shemeji na wewe hujakata tu maneno yako.
Kapigwa huyo.
Karibu shemeji.
Asante.
Oh, maji mengi.
Kaka vipi?
Karibu.
Watu leo nimeingia kwenye nyumba za watu.
Ah, hapa ni nyumbani.
Hapa naruhusiwa kukaa lakini.
Karibu ukae.
Unaruhusiwa.
Hujaacha yale mapepe yako?
Unajua bwana, katika hii dunia mapepe ndo namba moja kwangu.
Ndio. Ndio.
Na kuona bwana umependezana kweli.
Ah, niko na mke wangu.
Yaani unakaribia kufanana.
Tumeshafanana tu. Sio tumekaribia kufanana. Sasa hivi mwaka wa 6 huu kweli hatujafanana.
Oh. Kwa kweli mmedumu bwana kwenye ndoa yenu.
Sana nakapenda.
Kingine bwana ni washukuru tu.
Ndio.
Maana ndoa yenu mnaishi kwa amani, furaha na upendo pia.
Sana sana.
Bwana. Sasa mimi huu mguu huu umekuja hapa kwa ajili yenu.
Ndio. Ndio.
Pia una taarifa nzuri, eti mguu tena una taarifa. Mimi ndo na taarifa. Mguu eti wenyewe umenileta tu. Unajua bwana. Kesho saa 8 mchana tena kwa herufi kubwa.
Tamam.
Madam Diana. Madam Diana, wewe unajua kwamba kinafuatia nini?
Sijajua na ndio maana na shauku ya kusikiliza hicho kitu.
Unajua? Sawa. Madam Diana kesho anavalishwa pete ya uchumba.
Wow.
Aisee, mke wangu. Aisee, anatukumbusha kipindi cha
Cheki wanavyoshikana, cheki.
Ni kweli, ni kweli.
ndoa yetu.
Nawaonea wivu. Wameshikana vile. Jamani.
Ah, see.
Cheki.
Ndio unakuta vikwapa vinanuka. Ndio kwanza uko safi. Hata mbinguni utaenda bwana. Ah, kwa hiyo hicho kitu ndio kilichonileta hapa. Madam Diana kesho anavalishwa pete ya uchumba.
Sawa. Ndio.
Hivyo kaniagiza nije nikupe taarifa. Kwa maji mengi, leo toka getini, nenda kule kwa Maho.
Nimefika.
Kampelekee hii taarifa kwa kesho ni siku yangu, sio mimi sasa, yeye siku yake.
Ndio.
Unaona? Hivyo yani. Kwa hiyo mnakaribishwa sana.
Ah, kwa kweli kesho tutafika mapema. Nitakuja na mke wangu.
Ndio shemeji, tutakuja wote. Maana inatukumbusha mbali.
Sana.
Wapi tena huko? Ni kama hapa na wapi?
Eh?
Ni kama hapa na China.
Inatukumbusha.
Yaani hapa naona ni hewa tu. Kama ningekuwa hapa ningemkumbatia. Basi nisiongee maneno mengi. Mimi naomba niondoke niwaache. Mwenjoy, mjirambe. Sema watu mjirambe.
Bila nani shemeji yako akaandaa.
Karibu hapa na ngoja nikuandalia hata maji ya kunywa.
Maji ya kunywa tena.
Juisi.
Ah, wewe maji ya kunywa.
Si unajua jua kali.
Naweza nikachukua hata kule ya Kandolo bwana.
Eh.
Sasa bwana. Mimi niwaache. Shem.
Abe.
Bwana usiku mwema. Usiku
Karibu
Sawa,
mwema, mchana mwema.
tupo.
msalimie.
Haya, ufike salama.
Msalimie Dana.
Sawa, tamsalimia.
Haya.
Haya.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Okay, karibu. Kaa pale. Karibu tukae hapa. Mr. Kipala. Kipala.
No.
Karibu, njoo tukae.
Wow. Karibuni sana jamani.
Asante.
Angel.
Dada.
Karibu. Karibu sebleni tukae.
Wao dada, usharudi?
Elisharudi. Mnaendeleaje hapa?
Naendelea vizuri.
Okay.
Naendelea, kazi iendelee.
Okay. Hapa kama mnavyoona tuna wageni leo, si ndio? Sasa hapa tutaanza na utambulisho. Nitawatambulisha kila mmoja. Yule ni rafiki yangu Angel, nahisi mnamfahamu. Huwa mnasikia mara nyingi, huwa napenda kumzungumzia, si ndio? Sawa?
Kwa hiyo ni rafiki yangu.
Ndio.
Karibu shoga. Asante.
Huyu ni Bravo, sawa?
Karibu.
Tutaendelea kumfahamu katika mazungumzo yetu tutakayozungumza hapo mbele, sawa? Huyu ni nani? Huyu ni shemeji yenu
Karibu tena.
Fazo, sawa?
Come back to.
Lakini pia jamani, wageni wangu hawa ndo watu mnaoishi nao humu ndani. Yule ni mdogo wangu, amekuja kunitembelea sasa hivi, lakini huyu ni mpishi wangu humu ndani, yaani ni tunashirikiana katika kazi. Lakini pia kule getini nahisi kuna mtu amewapokea, si ndio? Nahisi nimemuona. Nimeona yeye aendelee kuweka ulinzi kule kulinda. Unajua mambo ni mengi. So yule mlinzi wangu anaitwa Maji Mengi. Naye pia ndiye anayelinda usalama wa hapa nyumbani kwangu. So jisikie nipo free, nipo nyumbani hivyo.
Unajua mimi ni mtaalamu wa kupika chakula. Najua kupika bata mzinga, najua kurosti mpaka punje za mchele. Lakini pia madam, na zawadi kuu ambayo nataka nionyeshe ili wageni wafurahi, muenjoy kabisa. Mimi ni mtaalamu wa nasi. Niulizeni, niulizeni, napataje unene? Amri ya posheni kwa mafuta senene, unganeni vikaoni, barazani mseme, kuku wangu yu mgeni, nitamfunga na kengele, bawa bawa, naishi wa bawa. Asanteni, mbona sisikii shangwe na vigelegele?
Haya, sawa, umejitahidi.
My friend, Kuna SMS hapa nimetumaniwa, imeingia sahi kwa simu.
Yes. Wow.
Nimetumaniwa na shemeji yangu Fazo. Wacha niisome.
Okay.
Inasema ati tulianzana kama maji na moto, tukakuwa na tofauti zetu kama mchana ati na usiku.
Hebu acha simu hiyo. Jamani, nyewe mnamuelewa? Yaani mtu anasoma lakini kama hamuelewi. Lakini hapa nadhani wote mnanisoma. Nikiongea nitakuwa natoa loudspeaker vocalize. Huu ni ujumbe toka kwa Fazo. Anasemaje? Anasema hivi. Aibu naona mimi. Anasema kwamba tulianza kama maji na moto, tofauti zetu zilikuwa kama mchana na usiku. Lakini hapo hapo akasema kwamba kila hatua niliyopiga alianza kubadili mfumo na maisha. Lakini akaja akasema kwamba alikuwa akikanyaga miba kila pumzi, kila pumzi ilikuwa ni maumivu, sikuwa na kitu wala jina wala radhi, ila ulikuja wewe Diana. Diana ulijipendekeza, si ndio? Uliniona wakati mimi mwenyewe sikuweza kujiamini. Ulinisafisha kutoka kwenye vumbi la kutokataliwa. Jamani, inauma sana hii story. Hadi nikawa thamani, ukaniamini wakati dunia ilinikejeli. Umepitia magumu, pole sana kijana mwenzangu. Hasa baada ya hapo ukaniinua kutoka magerezani pa roho hadi nikajua ladha ya mapenzi ya kweli. Oh my God. Hii bahati kweli ama kweli. Diana, moyo wako ni taa iliyoangazia gizani. Kwa sababu yako nimejifunza kupigana, kusimama na kupenda tena. Nitakupenda maisha yangu yote, na kesho tafadhali jiandae kupokea pete ya uchumba, sio tu pete bali ahadi ya moyo wangu wote. Jamani, kwa nini hii bahati wanaipata watu wengine? Da.
Mshaanza tamaa wewe naye.
Jamani. Jamani, ujumbe uliokwisha kutumwa ndio huo, nimemaliza kusoma. Nadhani nirudishe simu kwa mwenye nayo.
Wow. Asante.
Maskini.
Jamani ndugu zangu, sisi sasa hivi tumeshakuwa kama familia.
Ndio.
Nilikuwa nawaalika kesho eneo la Moyosi Hotel, nitakuwa na sherehe fupi
Ndio. Wow.
ya kumvisha pete bebi wangu. Karibuni sana.
Asante.
Okay. Baada ya utambulisho na kupewa hiyo taarifa njema siku ya kesho, lakini naomba lala, nyanyuka, pata vinywaji. Pata vinywaji, tengeneza mazingira hapa, sawa? Mdogo wangu shirikiana naye hapo hicho. Jamani, karibuni, mjisikie mko nyumbani, subiri mwanangu.
Yeah.
Karibu. Oh. Karibu.
Asante shehe. Habari?
Salama za kwako.
Salama kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru sana zako.
Salama. Karibu kiti.
Ndio, ndio. Asante.
Habari za hapa?
Nzuri.
Ndio. Sawa. Habari zako?
Ni nzuri kama.
Asante sana. Unajua nilienda hadi kijijini kule nyumbani kuishi. Nilipofika kule wakaniambia haupo, wakaniambia uko kwa dada yako. Ndio maana nikatoka moja kwa moja kule nikaja mpaka hapa. Lakini dhumuni langu kubwa kukufuata wewe na malengo yangu ni kuondoka na wewe nyumbani. Mimi binafsi naomba tu nisamehe kwa yale ambayo nilikwambia, kwa sababu nilikuwa nategemea kwamba ndio njia pekee ya kukufanya wewe ukubaliwe. Sasa na wewe ulipogundua kweli, ukakasirika sana, lakini pia nilikuwa nimekuja kukuambia kweli, ukweli kabisa, nina mtoto, lakini hayo tuyaache kama ilivyo, ila pia turudi nyumbani tukaanzishe maisha yetu kama tulivyokuwa tumeanzisha. Nadhani umeelewa.
Najua tangia awali nilivyokuambia. Nikwambia mimi sitaki tena kuendelea mimi maisha mimi na wewe basi. Yaani sitaki kuendelea na maisha mimi na wewe basi.
Sasa unamaanisha unachokiongea shemeji?
Yeah.
Nadhani umesikia yote ambayo tumezungumza hapa.
Ndio, nimesikia.
Nilikuwa naomba unisaidie kwa mdogo wako, kwa sababu mimi bado namhitaji na bado nampenda na nina malengo makubwa sana na wewe.
Mdogo wangu, unajua nini? Mtu anayekupenda siku zote utamwangalia kwa vitendo. Imagine mtu ametoka nyumbani kwake, kaenda mpaka nyumbani kwetu kule kwa mama, katoka kule kaambiwa kwamba haupo, upo wapi? Upo kwa dadako, kaamua kuja kukufuata ulipo. Ni upendo wa kiasi gani kaonyesha? So huyu kijana anakupenda. Ukizingatia angekwambia ukweli kwamba ana mke na mtoto, wewe usingekubali akuoe, si ndio?
Ndio basi.
Kwani ulikuwa hauli? Ulikuwa uvai shopping, ulikuwa upeleke?
Nilikuwa napeleka.
So what? Kwa nini sasa usiende?
Sema tu dada, nikwambie ukweli, kilichoniuzi ni kusikia ananitumia ananiambia hajawahi kuzaa alafu huwa hajawahi kuoa mwanamke. Alafu tangia nilijua ukweli, ndio maana kiliniumiza sana, nikaamua kufanya kitendo kile.
Yaani nimeshakwambia kwamba alikuficha kwa sababu alijua angekwambia usingemkubali. Go. Na uhakika shemeji yangu hatoniangusha, si ndio shemeji?
Ni kweli kabisa unachosema.
Ehe, sasa sawa, ndio. Vipi mdogo wangu umekubali?
Mimi siwezi kumkataa kwa kuwa nampenda, ni mume wangu, na ndio mara ya kwanza yaani anakuja kunichumbia, nilikuwa sijawahi kuwa na mahusiano na mtu yoyote. Ndio maana nampenda, ndio mume wangu, na sitarajii kuwa tena kama nitakuwa na mume kama yeye.
Wow, nzuri. Sasa shemu, mdogo wangu huyu hapa kakubali, mnaenda, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa kabla ya yote, sasa kule akaja huko. Kiukweli mimi nitasimama kama mama, kwa sababu mambo yalipo tulikuwa tunaomba faini hata kidogo, yaani hata pole, tumekulelea mke siku zote hizo, nahisi unajua wewe, si ndio? Mkifika huko mjitafute, mtatutumia hata pole, sawa?
Ni kweli shemeji unachokizungumza. Ilitakiwa tu nikuachie, lakini kwa bahati mbaya sikutembea na hela yoyote mfukoni, na nilipopitia benki nilikuta mfumo umeharibika. Kwa hiyo nafikiri nitakutumia tu kwenye simu, haina shida shemeji.
Haina shida, utamtumia mama, haina shida.
Sawa, nashukuru sana kwa kweli, nashukuru sana.
Sawa sawa, mfike salama.
Haya, sawa mke wangu, basi tunaomba tuonane.
Haya, nawatakia safari njema.
Oh my god, it's DJ Thaniki again.
Yeah, Kweli mapenzi ni chuki, anakupenda leo kwa sababu una logi. Ukiwa hauna pesa utajiona tuna force man, ukikosea kidogo yeye anakuona uona mkosi da. Habari nyumbani ndani wataongea, yani penzi limekolezwa na aloe vera. Sasa ukimcheki pisi hautakompea, utasema huyu ni chuga au tu wa Mbeya. Oh my God, usije.
Hii siyo bad man, nilianza kama utani kumpenda fulani, ana mapenzi ya kweli mkiwa tu chumbani, na nasimtaji jina yanakia nani. Utatamani ukae pembeni usome mchezo kocha, kuna mudu utajiona we ni fungu la kukosa. Moyo na mwili kwa mbali navyo vinabishana, damu ina push kitu nasikia nyama kwa nyama. Si angesema tu mapema, maana na ile tela nilounga kaikata. Alisemea skoni tupendane mpaka kufa, leo ananona zuzo na kunikatia makopa. Sikujua na bipu nikamjazia vocha, nikajitia wivu kumbe mwala nanichola.